Kwa hiyo jifunzeni kutoka kwetu, maana tumeyapitia yote unayoyapitia.
Mengi sana.
Hakuna ambayo unayoyapitia magonjwa hatujayapitia.
Au nishuhudia alivyopona mama
Shuhudia juzi juzi hapa.
Juzi juzi hapa.
Amen.
Nishuhudia hiyo eh?
Amen.
Jamani, sisi kama unasikia pasta anaongea haya, ni mambo ya ajabu sana tumeyapitia.
Amen.
Hii ni shuhuda nataka niwape ya mama yangu mzazi mimi. Pasta namjua vizuri sana.
Amen.
Mama yangu mzazi, sababu hapa kulikuwa kunalia risasi nyingi sana.
Amen.
Kila kona ni
Masasi. Na unasikia watu wanakufa.
Na watu wanakufa.
Fulani amekufa.
Na cha ajabu sasa, pale pembezoni kwa mama pale ndo kulikuwa kituo kimoja cha majeshi.
Majeshi.
Kwa hiyo walikuwa wanapiga zile silaha kubwa mpaka nyumba inatingizika kukukukuku. Na silaha risasi zinapigwa kuanza saa 1 ya usiku hadi saa 7. Kwa hiyo ilikuwa ni vurugeni, hakuna kutembea usiku.
Amen. True.
Sasa katika mazingira hayo, mama yangu mzazi akagonjwa stroke
Amen. Stroke. Mara moja.
Mara moja, high blood pressure, akaparalyze mguu na mkono, kinywa kikaenda upande mmoja, ulimi ndani ya kinywa ukajikunja, mtu amekuwa kama yani hawezi kuongea, hawezi kutembea.
Paralyze. Mkono, kinywa kikaenda upande wake. Ni wiki tatu tu hapo, wiki mbili.
Ni
Wiki mbili juzi juzi tu
hapo zilizopita. Kwa hiyo wakaja wakaniita wakaniambia, kaka, mama ameumwa.
Ameumwa.
Mdogo wangu ndo amekuja. Nikasema what, ameumwa huu usiku? My God. Nikashuka haraka kule nyumbani kwa wazazi, mimi na mke wangu, tukakuta watu wamejaa mle ndani.
Amen. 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 Amen.
Nikawaambia nyote tokeni nje, nyote tokeni nje. Wote wakatoka nje. Kwa hiyo nikabaki mle ndani mimi na mama na mke wangu. Nikamuuliza mama ni nini?
Amen.
Anasema
Yaani hawezi kusema tena.
Hawezi kuongea.
Akawa ghafla bubu vile.
Nikasema mama yangu Nikamuuliza mama ni nini?
Bubu.
Anasema tu
Yaani kibubu vile.
Nikashangaa. Ananiambia eti alichukua simu, alikuwa anasikiliza audio, kumbe alikuwa anasikiliza zile audio za vita, zile audio ambazo watu walikuwa wamesambaza sambaza, M23 nataka ingia hapo itaua watu wengi sana.
Oh, yeah. Na watu wamesambaza sambaza Oh. Crazy.
Kwa hiyo zile audio ndio zikamuongezea pressure mpaka mama akaparalyze. Kwa hiyo nikaomba pale haraka haraka, nikamwambia aya, mpelekeni hospitali. Wakamshika mdogo wangu pamoja na wengine askari waliokuwa pale, tukatafuta pikipiki huo usiku, wakambeba hospitalini.
Yes.
Walipoenda hospitalini huo usiku, mimi nikabaki naomba hapa kwangu, nikasema Mungu, wewe ndio ulinikataza nisiende Tanzania, Na kama mimi ningeenda Tanzania ningeenda na familia yangu.
Nisiende Tanzania. Amen.
Wewe uliniambia nisiende, hakuna baya nitaka nilipata.
Na hapa tazama alimtoka mama.
Sasa aona mama yangu anagonjwa, Mungu hapo hapo, wala Mungu akukawia. Ndio hii sauti ambayo watu wako wanauliza sasa. Mungu akaja akaniambia akasema, mama yako atapona, shambani ataenda, kanisani ataenda.
Amen. Amen. Amen.
Basi na hiyo sauti ilipozungumza hivyo, paf, nikachukua simu nikapigia mke wangu.
Yaani utakatifu ndani yako unakuambia, unakuelekeza kiundani.
Na hiyo sauti yani ilikuja ndani kabisa,
Mfano Ninavyoombea watu nijue wanaitwa katika wito gani, sio eti anga inatoa Amna.
Kiundani kabisa. Eti kuna sauti huko juu.
Kiundani nimekuambia, alafu unangoja nasikiliza, unasikia ule utakatifu unaoambatana nao unakujuza, ukamjuza yeye sasa.
Yes, kwamba mama yako atapona, shambani ataenda, kanisani ataenda.
Amen. Amen. Amen.
Nikapigia mke wangu simu hospitalini, nikamwambia Sheri, mama atapona, shambani ataenda, kanisani ataenda, ni Mungu ameniambia.
Amen. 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 Amen.
Mke wangu akaniambia kama ni Mungu amekwambia, basi Itatendeka.
Basi itatendeka.
Lakini hivyo mama hatikisi mguu, hatikisi mkono, kinywa upande mmoja, ulimi paralyzed.
Crazy. Oh.
Pale hospitalini amefanya 5 days.
Yes.
Mungu akaja akaniambia mtoe hospitalini, mrudi
Mtoe hospitalini. Na bado yupo paralyzed.
Bado yuko vile vile, Hawezi chochote.
Hawezi. Nenda ukamtoe.
Kwa hiyo nikaenda hospitalini nikaambia waganga nipeni mama, wakasema what pastor, akili ziko vizuri?
Yes.
Nikaambia yes, nipeni mama arudi nyumbani. Ndugu zake na wao wakaanza kusema hapana, sisi ni wajomba zako, vipi unataka uwe mtoto wetu nini? Nikasema hapana, nipeni mama. Baba akasema lolote atakaloongea huyu mtoto wangu mimi namjua. You know my father believe in me so much. Baba akasema akiongea huyu basi mimi siwezi kupingana na yeye.
Amen.
Kama amekuja hapa kuomba mama yake, mpeni mama yake.
Mpeni.
Mimi najua huyu mtoto wangu. Basi wakakubali, wakanipa mama. Nikaleta mama, Nikamtoa mama kule hospitalini, nikamweka hapa kwangu kwenye ile room prayer.
Katika chumba cha maombi. Katika chumba chako cha maombi.
Yes, katika chumba changu cha maombi.
Yes. Yes.
Nikamtandikia mama hapo, nikamwambia mama, utakuwa unalala hapa, nataka ikulinda hapa tu ni mke wangu, hakuna ABCD mwingine.
Pumzika. Amen. Amen.
Kwa hiyo every evening ile family prayer ya evening tunakuja tunaombea pale, kila family prayer tunakuja tunaombea pale.
Amen. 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 Amen.
Baada ya siku kama 3 Mama akaona yeye mwenyewe sasa ndo ananiambia, alikuwa amekaa hapo kwenye saluni, akaona kijana mmoja anakuja, anavaa vizuri, anavaa suti, anapiga tai, anavaa viatu vizuri.
Amen. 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 Mwenye kuvalia vizuri, suti hivi.
Kijana akaja, mama akafikiri labda anaona tu yeye kawaida, labda ni mtu anakuja kuangalia mgonjwa.
Amen. Amen. Kawaida. Yes.
Yule kijana akakaa pale haongei lolote. Baadaye mama akaambia watu, jamani, mnibebe mnirudishe kitandani.
Amen.
Watu tu wakambeba wakamweka kitandani. Alipokaa kitandani kule tena kwenye chumba changu cha maombi, yule mtu tena akatokea kwenye dirisha.
Amen.
Ndio mama sasa akashangaa, huyu kijana nimemwacha hapo kwenye sebule, tena sasa hivi tena anakuja dirishani vipi?
Amen. Tena huku tayari yuko dirishani.
Sasa mama akaanza kumwangalia yule kijana.
Amen.
Kule kijana alipokaa pale, yule kijana akawa pia anaelekezwa na sauti nyingine kutoka juu.
Na sauti nyingine kutoka juu. Yes.
Ile sauti iliyokuwa inaelekezwa yule kijana ikamwambia, okay, amesharudi kwenye chumba cha maombi. Yule kijana akasema ndio, amesharudi.
Ndio amesharudi.
Okay, sawa. Sasa fanya hivi, toa meno yake yote ya chini uyaweke kwenye mkono wake huu ambao umeparalyze.
Ambao umeparalyze. Yes.
Mama akasema, akaona yule kijana amekuja, anatumia kidole, akatoa meno yake yote akaweka kwenye mkono wa kwenye kiganja.
Anatumia kidole kwa kutoa meno, akaweka mkono kwenye kiganja cha yeah.
Sasa yale meno alipoweka kwenye mkono, aliona kwenye kila jino kuna kakitu karefu kama vile kasinga.
Yes. Kuna kakitu karefu. Yes.
Ile sauti ikaambia yule kijana, so uto tusinga uto kwenye kila jino tumejikunja, hebu tunyoroshe uto tusinga.
Yes. Mm. Amen.
Ule kijana akaanza nyorosha zile kila kasinga kwenye jino, kila kasinga kwenye jino.
Zile singa.
Baadaye ile sauti ikamwambia, aya, chukua sasa hayo meno tena yarudishe kwenye mahali pake, kwenye kinywa chake.
Mm. Mm-hmm.
Akachukua tena jino moja moja akaanza kulirudisha.
Akarudisha.
Ile sauti tena ikamwambia, umemaliza kuyarudisha?
Ndiyo, nimemaliza.
Aya, mwambie sasa ainue huo mkono wake, umeshapona. Hivyo ndio mama alivyopona tu.
Yeah, yes.
Baadaye mama ule mtu akamwambia, inua sasa mkono wako, na mkono ambao ulikuwa utikisiki umeparalyze.
Yes. Akainua. Ukainulika.
Mama mwenyewe akashangaa, akafanya mkono akasema
Hivi tunavyoongea labda yuko chini ya gorofa hapo anasikia.
Yaani hapa hivi ninaongea mambo ambayo yametokea siku hizi na tuliyaishi siku hizi, sasa zijapita siku nyingi.
Yeah. Yapo life na tuliaisha siku hizi. Siku hizi.
Mama mwenyewe akainua mkono akasema, ajabu hii, mkono wangu ambao ulikuwa utikisika unatikisika. Akasema au ni ndoto.
Amen.
Baadaye akaona watu wanakuja wanaimba, wanaimba watu wengi, wanasema eti wanaimba kwa Kibembe, lakini wanasema kama Kiswahili, waganga wanakuja, waganga nani wa mbinguni, madaktari wanakuja, madaktari wa mbinguni, madaktari wanakuja, madaktari wa mbinguni.
Amen. Amen. Waganga wanakuja. Amen. Amen. Amen.
Alafu wanalalamika damu ya Yesu ilimwagika.
Amen.
Alafu wanaambia mama ajibu, ilimwagika kwa ajili yangu.
Amen.
Wao wanasema damu ya Yesu, wengine wanajibu ilimwagika.
Kwa ajili yangu.
Mama anajibu ilimwagika kwa ajili yangu.
Kwa ajili yangu. Amen.
Ila hapo mama bado akaendelea kukaa kitandani.
Amen.
Baadaye tena yule kijana akaja akamwambia, umeshapona, usilale kwenye hicho kitanda tena.
Amen. Kilicho kitanda tena.
Mama akastuka akasema, sasa nitasimamaje?
Yes. Yes.
Mbona mguu nao hauja?
Haujawa mlegevu kidogo.
Hapana, mguu umeshapona, wewe simama, usikae tena kwenye hicho kitanda.
Amen.
Ilikuwa saa 9 za usiku, saa 9 inaelekea saa 10 hivi.
Sababu yes.
Wale watu wakamwambia, simama, nenda unashukuru Mungu, nenda unaimba Mungu, nenda unamshukuru, umeshapona, usikae kwenye hicho kitanda tena.
Amen. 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 Amen.
Hapo hapo mama akasimama, akatembea, akaanza imba.
Amen.
Mimi nilikuwa kwenye nyumba yangu, so unajua mimi nalala kwenye nyumba nyingine.
Amen. Amen. Yes.
Kwa hiyo nikasikia sauti zao, nikafungua mlango mimi na mke wangu tukatoka nje. Nikaja kwenye nyumba kubwa, nikafungua kukuta mama anaimba, anatikisa mguu saa 9 za usiku.
Amen.
Mimi nikamwambia mama, fungua mama, toka nje. Akatoka nje huo usiku, tukaanza kuimba kuimba, na mpaka leo mama amepona, mguu uko vizuri, mkono uko vizuri, kinywa kimerudi, ulimi umekuwa, yani huwezi ukajue tena kama ni paralyze, huwezi hata sekunde moja.
Amen. Amen. Yu hai vizuri. Amen. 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 Amen.
Na hiyo yote imepitikana mnamo wiki kama wiki 3, mpaka majirani wanasema huyu Pastor LANGI ni mchawi.
Amen. Amen. I was told that.
Uliambiwa hivyo pia
Nimeambiwa kwamba mbona kwa sababu kuna wengi ambao wamegonjwa ugonjwa huu hapa bado wanapitia hayo.
hapa miaka wengine wako wana miaka wameparalyze.
Yes. Yes, of course. Yes.
So walipoona mama amepona mnamo wiki 3 na anatembea na ni mzima na hafanani tena kama aliparalyze, watu wote hapo wakaanza kusema ye, yule Pastor LANGI ni mchawi yule, usimuone vile.
Yes. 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 Yes.
Kwa hiyo nikamwambia ndio ni mchawi, ila mchawi wetu ni Yesu Kristo.
Mchawi wa nuru. Amen.
So hii ni shuhuda tu kuambia ya kwamba Yesu tunaye, Mungu yuko hai Na anafanya kazi kwa viwango vikubwa sana.
Amen. Yu hai. Yu hai. Na anafanya kazi vile alivyofanya, anafanya na ataendelea kufanya.
Anaendelea kufanya. Amen.
Iweni na imani, na nikasema kwamba imani ni utakatifu. Imani ni neno la Mungu.
Amen.
Likija kwako, hii unayosikia ndiyo imani. Ifanyie sasa kazi. Unapoifanyia kazi, yaani wewe unachotakiwa uamini na uyaishi, itahesabiliwa kwako kuwa imani.
Amen.
Haya ninayoyaongea, haya tu ushuhuda huyo unaosikia. Biblia katika kitabu cha Revelation,
Ufunuo.
Ufunuo nasema kwamba na walimshinda kwa nini? Kwa shuhuda zao na kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa shuhuda zao ya mwana kondoo.
Kwa hiyo wewe umesikia ushuhuda na wewe pia una mashuhuda yaliyo mengi, mkubwa labda zaidi ya huu ambao tunayokutolea hapa.
Wewe unaona mkubwa zaidi ya huo. Ndio.
Kwa hiyo toa ushuhuda wako, na kupitia maushuhuda haya na hayo ulionayo, ujue kwamba within Jesus Christ you are unquenchable. Wewe ni unstoppable. There is no power that can overcome you. There is no government that can say against you and succeed.
Amen.
Hakuna serikali ambayo inaweza kukupindua wewe peke yako ukiwa na ule utakatifu.
Amen.
Kwa hiyo unaishije? Fanyia kazi neno la Mungu.
Amen.
Anzia leo, tuambatane wote katika safari hii.
Amen.
Wote tumetoka sehemu moja. Haya, Mtanzania, Mkongo, sijui Masai, Msukuma, Mchaga, Mbembe, sijui Mushi, then hayapo huko tulikotoka. Haya ni divisions ya dunia hii. Kwa hiyo hayapo huko tulikotoka. Sisi ni wana wa mtu mmoja.
Amen.
Tuna tribe moja ambao ni ule umoja wa matendo ya utakatifu.
Amen.
Hiyo ndiyo tribe yetu, umoja wa utakatifu.
Amen.
Tunaongea lugha moja, na hiyo lugha, haya ninayoyafundisha ndiyo anayoyafundisha, ninayoyasema ndiyo anayoyasema, ninayoamini ndiyo anayoamini.
Amen. Amen.
Sikuwa naye alivyoamini, hakuwa na mimi nilivyofunzwa, lakini yote yanaambatana. Hiyo ndiyo lugha yetu ambayo tunayo, ndiyo lugha ya mbinguni.
Hallelujah.
Ndio kwa sababu nilikuambia kwamba lugha ya mbinguni au the tribe of God, the tribe of God, aliko the tribe of Mungu, kabila la Mungu ni utakatifu.
Amen. Kabila ya Mungu. Amen. Oh my God.
Kwa hiyo ndugu zanguni, tukiwaambia kitu si kwamba tumeogota kwenye vitabu, hapana. Haya ni mafunuo, hayapo katika vitabu.
Amen.
Hamna, hakuna kitabu utasoma kitakupa huo ushuhuda. Anaishi huo ushuhuda.
Amen. Amen.
Kwa hiyo asanteni sana kwa usikivu mwema.
Bwana awabariki sana.
Tutapatana tena katika episode ya 15 ijayo.
15. Yeah, this is 14 now.
Yes, 14. Yes, 14.
Okay.
Yes.
Jamani, tunafurahi sana kuwa na nyinyi. Bwana awabariki sana na tuonane tena kunako majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Asanteni sana. Amen. Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.